Hii kawaida yetu. Hii kawaida yetu. Yaani unapoiulizia Yanga unaliulizia taifa.
Watani
Yanga ni kama timu ya taifa sasa hivi imekuwa.
kwamba kila kitu inafanya.
Kila kitu inafanya. Huwezi kufananisha Yanga na nani? Unaweza kufananisha Yanga na mdudu gani hao? Wengine wanaitwaje?
Manunu
Au Manunu. Unaweza kufananisha hizi timu nyingine. Hizi timu nyingine ni kama Manunu tu. Umeshanielewa? Hizi timu nyingine ni Manunu. Hii tunaizungumzia Young Africans. Umeona mpira mzuri, makombe yako kede na makombe mengine sasa hivi pale Jangwani hayatoshi. Tumeamua mengine kuyatoa nje.
Mnatoa nje.
Tumeyatoa nje wengine nao wapate makombe.
Maana Aziz Ki ni kama anakitaka kiatu hiki na kamba zake.
Nimesema hivi, makombe mengine kama wenzetu majirani wanahitaji, waje kuyachukua pale Jangwani, yako nje tu. Si tushachoka sasa hivi kuwa na makombe.
Mmechoka?
Tumechoka, yes.
Maana mmesema kwamba kwenye paredi mnapita na helikopta mpaka pale Msimbazi. Kwa nini mna uchokozi?
Mapokezi ya Yanga ni toka uhuru hayajawahi kutokea. Toka nchi imepata uhuru hayajawahi kutokea mapokezi ya Yanga atakayofanya kesho kutwa. Ni kuanzia mashabiki mpaka majirani ni madege tu. Madege tu.
Mnapita.
Madege.
Na Msimbazi mtapita.
Sasa pale si ndo njia yetu. Sisi tunapita na madege tu pale Msimbazi, madege tu. Madege ya Yanga tu yanapita pale. Kwa hiyo Msimbazi wenyewe wanapita na mikokoteni, sisi tunapita na madege.
Wanasema kuna vita ya nafasi ya pili, mtu anaitaka ligi ya mabingwa, unaiona?
Nimewaambia Hersi tuhangaike tunavyoweza, majirani zetu wasishuke daraja. Asante sana.
Shukrani. Ndio.